Katika taifa hili. Na baada ya hali hiyo, maandiko yanaongeza yanasema, na mizoga yao itakuwa katika njia ya mji ule mkuu uitwao kwa jinsi ya roho Sodoma na Misri. Tena ni hapo Bwana wao waliposulubiwa. Allah, aha. Sodoma na Misri, tunakwenda kwenye Sodoma. Sodoma na Misri. Sodoma leo kidogo tunapozungumza mambo haya tuwe wavumilivu, tutaelewa hata tunachopambana nacho cha ushoga. Ndio maana nilisema unabii huu tulisema kwenye somo lile la mwanzo kabisa, utangulizi mwanzo la kwanza kabisa, mnyama apandaye kutoka kuzimu. Tukasema hivi, viongozi wa serikali muwe na tahadhari kwenye unabii tunakwenda kujifunza. Mimi sijui unaposikiliza wewe ni nani, lakini siwezi kusema I don't care, I care about you. Siwezi kusema I don't care, no. We care, that's why we are here. Ili kusudi tusije tukaingia kwenye maamuzi ambayo hatujui. Ni vema mtu akafanya akiwa anaelewa. Huyo mimi sina tatizo naye, amechagua upande wake. Lakini kama utafanya jambo hujui, majuto yake yanakuwa makubwa, kwa sababu utaumiza hata wale ambao hukupaswa kuwaumiza. Baadaye utajikuta kwamba ulijiumiza mwenyewe, kwa sababu utakapofahamu kosa ulilofanya utalia. Kwa hiyo taifa hili lilipotimiza unabii huu, nichukue fursa hii nyingine tena kukuomba turejee katika darasa letu kwa mara nyingine hapa kisiwani Patmo. Jina langu ni Cyprian. Tupige magoti tupate ombi. Baba yetu uliye mbinguni, tunashukuru kwa kutupa fursa hii na kutuongoza katika yale ambayo uliyotuandikia ili tuweze kuepuka yaliyo mbele yetu. Msikilizaji tulio pamoja naye anahitaji tu uwezo wa Roho Mtakatifu ambaye yuko tayari mpaka sasa kutufundisha. Neema yako iwe pamoja nasi, ni katika jina lako Bwana wetu Yesu tunaomba, amina. Tunaanza na fungu lile la 7 katika sura ya 11 ya kitabu cha Ufunuo. Andiko linasema, hata watakapoumaliza ushuhuda wao, yule mnyama atokaye katika kuzimu atafanya vita nao, naye atawashinda na kuwaua. Na mizoga yao itakuwa katika njia ya mji ule mkuu uitwao kwa jinsi ya roho Sodoma na Misri. Tena ni hapo Bwana wao aliposulubiwa. Hili ni fungu la 7 na fungu la 8. Mafungu haya kama tungejaliwa kupata muda wa kuyafafanua kwa upana, ninafikiri ingeweza kutugharimu masaa 12 na bado tusiyamalize. Kwa hiyo hata hiki tunachotoa hapa ni ufupisho ambao utatujalia kupata funguo za kutembelea katika mafungu haya tuweze kuyaelewa. Kwa hiyo tutashughulika na mafungu haya mawili kwa umakini mkubwa, Lakini pia kwa taratibu na kwa ufupi. Nina imani tutapata mwanga wa kuelewa ni wapi tulipo na ni umbali gani uliobaki kufikia ujio wa Kristo mara ya pili duniani. Uniwie radhi kidogo niseme maneno machache. Ni kweli ziko nabii nyingi katika maandiko zilizopita, zilizopo wakati huu na hata zinazokuja. Iko hasara ambayo wakazi wa dunia na wanafunzi wa unabii tunaweza kuifanya ya kupoteza muda kujifunza unabii ambao ulikwisha kupita, tukashindwa kutumia muda mwingi kujifunza unabii ambao ni kwa wakati wetu, tukashindwa kujifunza unabii ambao uko mbele yetu. Hiyo inaweza itupatie ajali. Kwa hiyo zilizotimia ni muhimu, zinatusaidia tu tupate pa kukanyaga, tuweze kuangalia zamu yetu. Lakini sharti tukishamaliza hayo tutumie muda mwingi zaidi kujifunza unabii unaotuhusu sisi wakati wetu na unaokuja mbele. Ndiyo unabii tulio nao wa Ufunuo 17. Lakini kabla hatujaweza kuzama katika Ufunuo 17, lazima turejee katika msingi kama tulivyosema wa Ufunuo 11. Sasa kuna maneno hapa tutayatazama. Jambo la kwanza, yule mnyama atokaye kuzimu. Namba moja, tuna nini? Tuna yule mnyama alafu atokaye wapi? Kuzimu. Kuzimu ni eneo anakotokea huyo mnyama. Unusu. Hivi ndiyo vitu ambavyo kwa ufupi leo tutatembea navyo tuweze kufikia kina cha unabii huu na kuhitimisha, tupate fursa sasa ya kwenda Ufunuo 17. Anasema hata watakapomaliza ushuhuda wao. Ni akina nani hao? Hao tuliona ni mashahidi wale wawili ambao tulisema ni Biblia, ikiwa na maana Agano la Kale na Agano Jipya. Haya, anasema hao sasa mashahidi hao wawili tuliona watakapomaliza ushuhuda wao baada ya kuwa wamefanya kazi mashahidi wawili kwa miaka 1260 huku wakiwa wamejivika magunia. Ilifikia mahala wamalize kazi hiyo ya kujivika magunia iliyowagharimu miaka 1260. Na wanapokuwa wanamaliza kazi hiyo, mamlaka nyingine inayoitwa mnyama atokaye kuzimu ilikuwa haje, na huyu angekuja angefika kuwaua mashahidi wawili. Huyu angefika kuwaua mashahidi wawili.
Kwa hiyo nitaomba tuanze na neno kuzimu, maana yake ni nini? Nitaomba tuanze na neno hili kuzimu. Nitaomba tuanze na neno hili kuzimu. Nitaomba tuanze na neno hili kuzimu. Ni nini maana ya neno kuzimu? Na kwa nini tuanze na neno hili kuzimu? Tunaanza na neno hili kuzimu kwa sababu ndiyo mahali ambako huyu hapa anakotokea. Ndiyo mahali ambako huyu hapa anapotokea. Kwa tukishafahamu huyu anakotokea, tutakaza macho yetu kuangalia, kwa sababu atarudia mara ya pili kuja, na mara hii ya pili anapokuja pia tumeambiwa kwenye Ufunuo 17 anapanda kutokea wapi? Kuzimu. Kwa for the first time alitokea kuzimu, na mara ya pili pia atakapokuja atatokea kuzimu. Kwa lazima huyu tumuelewe sana, tuelewe mahali anakotokea. Sasa Biblia, unabii unatumia lugha ya fumbo, ukifunga maneno kwa kutumia kufuli la fumbo, lakini pia funguo zake Mungu anaweka ndani ya maandiko katika kurasa zingine vile vile. Sasa kuzimu maana yake nini? Tunapojifunza jambo hili, tuko katikati ya ulimwengu ambao unaamini kwamba kuzimu ni chini ya bahari. Wengine wanaamini kuzimu ni chini ya bahari. Wengine wanaamini kuzimu ni ardhini, mahala fulani ardhini, chini ya ardhi ndiko shetani huwa anakaa. Sasa hayo ni mafundisho kweli ya uongo ambayo ni kazi yake ni kudanganya watu. Biblia inazungumza lugha tofauti na hiyo ambayo ulimwengu unaiendea. Katika kitabu cha Ufunuo 20 sura 20, Biblia inasema maneno yafuatayo. Fungu la kwanza na kuendelea. Kisha nikaona malaika akishuka kutoka mbinguni mwenye ufunguo wa kuzimu na mnyororo mkubwa mkononi mwake. Akamshika yule joka, yule nyoka wa zamani ambaye ni Ibilisi na Shetani, akamfunga miaka 1000, akamtupa katika kuzimu, akamfunga akatia muhuri juu yake, asipate kuwadanganya mataifa tena hata ile miaka 1000 itimie, na baada ya hayo yapasa afunguliwe muda mchache. Ufunuo 20 aya ya kwanza na ya pili. Maana ya kuzimu tunaipata hapo ya kwanza. Wanafunzi wa Biblia wengi wanaojifunza Biblia kwa uaminifu, unabii wa Ufunuo 20 unaeleza tukio ambalo litafanyika duniani baada ya kuwa watakatifu wamechukuliwa na Yesu anaporudi mara ya pili, anakwenda nao mbinguni, watakaa mbinguni kwa muda wa miaka 1000. Wakati huo dunia ikiwa imepigwa huku nyuma kabla ya ujio wa Yesu na mapigo 7, ambapo itakuwa imeharibiwa pia na lile tetemeko ambalo litapiga katika lile pigo la 7. Tetemeko lile litaitikisa dunia kiasi kwamba milima na visiwa vitatawanyika. Tena kwa sababu hiyo, nyumba zilizoko duniani, magorofa yaliyoko duniani, madaraja yaliyoko duniani na mabarabara ya lami yaliyoko duniani, mashamba mazuri yaliyozaa Hayatajulikana, yote yatakuwa yamevunjika vunjika. Dunia itakuwa katika mvurugano mkubwa sana wa machafuko ya uharibifu. Kwa hiyo itakuwa kama ni mahala ambapo watu walikuwa wakichomea takataka. Yesu atakuja na ikuta dunia iko katika hali ya namna hiyo. Huku wakazi wa dunia wale waliomkataa Mungu wakiwa wamepokea mapigo saba, miili yao ikiwa imechakaa, iko hovyo, wana majipu, wamepigwa majipu, maji yamegeuzwa kuwa damu. Hali ya dunia haitakuwa katika hali ya kutamanika. Maandiko hata yalipozungumza akasema bahari, samaki walikuwa wamekufa wote, wanyama wametoweka, hali ilikuwa katika uso wa dunia imeharibika. Na kabla ya kuja kwa Yesu, ongeza juu yake, jua na mwezi vitakuwa vimetiwa giza. Kwa ni Yesu tu ujio wake ndio utakaoimulikia dunia, ule mwanga atakao kuja nao ndio utaimulikia dunia. Kwa hiyo wakati Yesu anakuja itakuwa ni usiku wa manane. Mathayo 20 anaeleza namna hiyo. 24 Mathayo anaeleza namna hiyo. Kwa hiyo ujio ule wa Yesu, ule mwanga wake wa utukufu ndio utakaoiangazia dunia yote ikawa mchana, na ulimwengu mzima wanamtazama Yesu mawinguni, wanadamu wote. Wenye kufurahi watafurahia, waliotenda matakwa yake, wale waliokwenda kinyume naye. Ufunuo 19 anaelezea jinsi ambavyo watakuwa. Sasa Yesu anapokuwa amekwisha kuwachukua wale watakatifu akaondoka nao mbinguni, jinsi anavyoondoka kuishiria mbinguni ndivyo nuru na mwanga tena duniani inafanyaje? Inatoweka. Kwa dunia inabaki katika hali ya giza. Wale ambao walikuwa waovu watabaki duniani wakiwa wamekufa, ni mizoga juu ya uso wa nchi, mizoga. Hapo watakuwepo majenerali, watakuwepo maraisi, watakuwepo wahubiri wakubwa wenye viburi ambao wenyewe walikataa kutii Mungu anayosema, watakuwa wako mahala fulani. Naomba tusome Ufunuo 19 utaona. Anasema Ufunuo 19:17 anasema, kisha nikaona malaika mmoja amesimama katika jua, akalia kwa sauti kuu akiwaambia ndege wote warukao katikati ya mbingu, njooni mkutane kwa karamu ya Mungu iliyo kuu, mpate kula nyama ya wafalme, yaani maraisi, na nyama ya majemedari, yaani wakuu wa majeshi na wapiganaji hodari, makomando, na nyama ya watu hodari, watu maarufu watakuwepo hapo, na nyama ya farasi na ya watu wa wapandao, yaani wanajeshi. Wapanda farasi kwa mujibu wa Biblia unabii ni wanajeshi, na nyama ya watu wote waungwana, yaani wale wastaarabu, waungwana kwa watumwa, wale ambao ni wastaarabu, wasomi wa dunia walioelimika wako hapo, wadogo kwa wakubwa, wote watakuwepo. Sasa ni mizoga iko imelala. Malaika anawaita ndege walau waje wale ile mizoga. Sasa dunia ikiwa katika hali kama hiyo, maana yake nini? Shetani amezoea kukaa kwenye akili za watu kuwadanganya na kuwashawishi wafanye mambo maovu. Saa hiyo sasa bidii yake haitakuwa na mahali pa kufanyia kazi. Kwa hiyo huo ndio ufungwa wenyewe ambao anatajwa kwamba atabaki amefungwa, alafu dunia ikiwa iko giza. Kwa hiyo kuzimu ni hali. Kuzimu sio eneo, sio jiografia mahali fulani, ni hali ya dunia ikiwa katika machafuko na giza. Kuzimu, narudia tena, kuzimu ni hali ya dunia ikiwa katika machafuko na giza, kwa mujibu wa fungu hili. Mahala hapo ndipo ambapo shetani atabaki, atakaa katika sehemu ya dunia ikiwa katika hali hiyo kwa muda wa miaka 1000. Sasa hapo tumefaulu. Twende Ufunuo 9, Ufunuo 9:1, 2 hadi 3. Uone hali nyingine hapo inayojitokeza. Anasema hivi: malaika watano akapiga baragumu, nikaona nyota iliyotoka mbinguni imeanguka juu ya nchi, Naye, naomba kauli hiyo tuichukue vizuri, ambalo baragumu ni tukio ambalo linatokea likikava dunia nzima. Sasa ilipotokea hiyo, anasema akaona nyota iliyotoka mbinguni. Nyota hiyo imetoka mbinguni, imedondoka juu ya nchi. Kimsingi nyota ni kitu, ni mtu, ni kitu. Nyota ni kitu. Sasa kama ni kitu, sikiliza Biblia inavyotukatalia sasa. Nikaona nyota iliyotoka mbinguni imeanguka juu ya nchi. Mpaka hapo imekubali ni kitu. Tuendelee. Naye akapewa ufunguo wa shimo la kuzimu. Angekuwa mtu, ingekuwa kitu, angesema nayo ikapewa, lakini asemi nayo, anasema, anatumia neno naye. Maana yake hii ni nafsi. Ingekuwa ni kitu ya mtu, ingekuwa ni kitu angesema nayo, angetumia neno nayo, yani hiyo nyota hapa ingekuwa ni kitu. Lakini hii kutumia neno naye, yani huyo nyota sasa, naye huyo nyota ni nafsi ya mtu. Unabii huu wa Ufunuo sura ya 9 unapoturejesha kwenye neno kuzimu, huu unabii ulishapita. Ni utabiri wa kuinuka kwa Uislamu, wa kuinuka kwa Muhammadi ambaye anatajwa kama nyota iliyoanguka. Nyota iliyoanguka, nyota iliyoanguka maana yake ameasi. Nyota iliyoanguka inakuwa imeasi. Nyota ambayo haijaasi iko mkononi mwa Mungu, hiyo iko juu mbinguni. Kwa hiyo ukiona nyota, anapotama nyota huwakilisha watu wanaoongoza wengi kutenda haki. Kwa hiyo Muhammad inapoonyesha hapa, huyu aliyeinuka kuinua Uislamu mwanzoni alikuwa amesimama katika kweli ya Biblia. Lakini inaposema kwamba ameanguka, maana yake hapo ameasi, yuko kinyume na Biblia. Sasa alipoasi Muhammad, alipoasi huyu aliyeinua Uislamu, ndipo akaleta kuzimu. Imani aliyoihubiri ilileta kuzimu. Kwa lugha ile ya kwanza tumesema kuzimu huwakilisha hali, dunia ikiwa katika hali ya giza na machafuko, confusion. Kwa hiyo Uislamu ulipoinuka, dunia iliingia katika hali ya machafuko. Watu walilazimishwa kwa nguvu kupokea imani ya Uislamu na watu wakauawa wengi. Lakini pia giza la kiroho lilitawala Mashariki ya Kati unayoiona ile leo, kule makanisa unayosoma kwenye Biblia, huko makanisa ya Efeso, Korinto, Galatia unayoyasoma yote huko kwenye Agano, huko ndio kina Paulo walifanya kazi ya Injili huko Mashariki ya Kati, Uarabuni ambako ni Uarabuni leo, kwenda mpaka kwenye Ottoman Empire, maeneo ya Uturuki, kote kule Ukristo ulikuwa umeenea na kaskazini mwa Afrika. Lakini Ukristo, imani hii mpya ya Uislamu ilipoinuka, ilizima Ukristo na ikaanza kufundisha kinyume na Ukristo. Kwa hiyo ikazua kitu kinaitwa giza la kiroho, lakini alafu na machafuko ya umwagaji damu. Hilo sio somo letu leo. Tunachotaka kuchukua hapa ni kwamba neno kuzimu linalowakilishwa hapa linawakilisha pia sentensi ile ile, giza na machafuko. Giza na machafuko. Kwa neno kuzimu huwakilisha giza na machafuko.
Sasa turudi Ufunuo 11. Anasema hata watakapomaliza ushuhuda wao, yule mnyama atokaye katika kuzimu. Aha, kwa hiyo badilisha hapo. Yule mnyama anayeinuka katikati ya giza na machafuko atafanya vita nao, naye atawashinda na kuwaua mashahidi wawili. Kwa mnyama huyu ili ainuke, anategemea kwanza pawepo na giza na machafuko. Giza na machafuko ndiyo anainuka. Sasa ni mnyama gani huyu? Tuende. Kwa hiyo kuzimu, neno kuzimu huwakilisha giza na machafuko. Tuende kwenye neno mnyama. Mnyama anawakilisha ni kitu gani? Danieli 7:23 anasema, akanena hivi, huyo mnyama wa nne atakuwa ni ufalme wa nne juu ya dunia, utakao kuwa mbali na falme zile zote, nao utakula dunia yote na kuikanyaga na kuivunja vipande vipande. Danieli akiuliza juu ya tafsiri ya wanyama wale wanne aliowaona wakitokea baharini, aliambiwa ni wafalme watatu, wafalme wanne. Lakini akaoji zaidi katika yule mnyama wanne. Malaika akatoa ufafanuzi maana ya mnyama, akasema utakuwa ni ufalme wa nne utakaotokea duniani. Kwa mnyama ni ufalme. Mnyama ni ufalme. Ni ufalme. Mnyama maana yake ni ufalme. Ufalme kwa lugha nyingine, ufalme kwa lugha nyingine ni utawala. Haya, utawala au ufalme kwa lugha nyingine tena ni serikali. Kwa lugha nyingine pia ni serikali. Kwa hiyo manabii mashahidi wawili watakapokuwa wanahitimisha kazi yao, ingeinuka serikali. Inuka, lakini mahala ambapo ingeinukia kungelikuwa kuna hali ya giza la kiroho sasa na machafuko, yaani umwagaji damu. Kwa kinachowezesha serikali hii kusimama yenyewe inategemea machafuko na giza. Lakini si giza hili linalosemwa hapa sio la kuzuia jua lisimulike nuru kama tuliloona katika Ufunuo 20. No. Giza hili ni la kimafundisho ya kishetani kutawala. Unajua kitabu cha Isaya 60, Isaya 60 anasema giza litaifunika dunia, litafunika kabila zote za wanadamu, lakini wewe nuru imekuzukia. Giza linalosemwa pale sio giza la kuzuia jua kuwaka, no. Ni giza la mafundisho ya kishetani kutawala kwenye akili za watu, makanisani, kwenye nyumba za ibada. Kwa hiyo wanaoleta giza hilo sasa kwa awamu hii ya pili, tunaambiwa kwenye Ufunuo 17 ni wale walioua mashahidi wawili katika first place hapa. Sina maelezo mengi ya kuweka hapo. Roho Mtakatifu atakusaidia kadri tunavyoendelea na utakavyoendelea kujifunza huko nyumbani. Sasa anasema mji ule mkuu, serikali hii baada ya kuinuka katikati ya giza la kiroho na machafuko, itaua mashahidi wawili. Inawaulia wapi? Inapowaulia ni mahala pamoja panaitwa mji mkuu. Wanafia mahala panaitwa mji mkuu.
Sasa mji mkuu, mji mkuu, ha? Mji mkuu uitwao kwa jinsi ya roho Sodoma na Misri, tena ni hapo Bwana wao waliposulubiwa, eh? Na mizoga yao itakuwa katika njia, eh? Namba 3B. Hii 3B. Hii ni very special. Njia, yani hii ni hatari kuisahau. Tumeisahau. Hapa ni mahali pa makini sana hapa njia ya mji. Njia ya mji. Hapa ndio tunaingia kabla ya kuja hapa mji ule mkuu. Mara ambapo mashahidi wawili wanauliwa, anasema na mizoga yao itakuwa katika njia ya mji ule mkuu. Pale pale mizoga ilipo ndo wameuliwa hapo hapo kwenye njia ya mji ule mkuu. Sasa njia ya mji mkuu ni ipi? Mji maana yake, mji maana yake. Biblia unavyoiona hivi, dunia hii unavyoiona hivi, yote inaitwa nchi. Mungu aliumba mbingu na nchi. Ijapo mimi na wewe leo tumegawanya, tuna nchi ya Tanzania, tuna nchi ya Kenya, tuna nchi ya Uingereza, tuna nchi ya Afrika Kusini, tuna nchi ya Australia, tuna China, kuna Urusi na kadhalika na kadhalika. Sasa Mungu haiti Tanzania, haiti nchi kwa lugha ya unabii. No. Nchi ni dunia nzima. Yaani Mungu ni mtawala wa malimwengu makubwa. Sasa ka dunia haka ni kama kakipande kadogo kwenye utawala wake ambao kalipotea kakaasi kama hivi unavyotuona tunahangaika hapo kwenye dhambi. Sasa hii inaitwa nchi. Kama wewe unavyoita Tanzania nchi, Mungu ka dunia haka yeye anakaita nchi. Kwa ndani ya nchi kama ya Tanzania kwa mfano, tuchukue akili zetu twende Tanzania kwa mfano, ni nchi moja ila kuna miji. Sawa? Kuna miji mikuu Tanzania. Kuna Dar es Salaam, kuna Mwanza, kuna Arusha, kuna Mbeya, kuna Dodoma, kuna Tanga. Hiyo Tanzania tunaita ni miji ambayo ni mikubwa. Hiyo ni kwa sisi sasa hapa Tanzania sasa. Lakini Mungu haiiti Tanzania kuwa nchi. Mungu anaita dunia nzima kuwa ni nchi. Kwa hiyo Tanzania inakuwa ni mji mkuu. Marekani ni mji mkuu. Uganda ni mji mkuu. Urusi ni mji mkuu kwenye dunia hii. Ndivyo unabii unavyoitazama dunia. Ndivyo Mungu anavyoitazama dunia. Kwa unapoambiwa kwamba hawa mashahidi wawili waliuawa katika njia ya mji ule mkuu, yani katika njia ya taifa lile. Yani hapa sasa hii mji ule mkuu, mji mkuu ni taifa. Kwa hiyo mji mkuu kwa lugha ya unabii huu sasa, mji mkuu unaosema hapa ni taifa. Kwa hiyo serikali hii ingeinuka kwenye taifa hili wakati likiwa katikati ya giza na machafuko, ingeinuka kutawala. Sasa taifa hili Biblia inatuambia lina kitu chake kinachoitwa njia ya mji. Yaani njia ya taifa, njia ya taifa kwa mfano, njia ya taifa la Tanzania ni ipi? Tanzania ina njia, Watanzania wana njia yao na Kenya wana njia yao. Ndio maana Yesu wakati fulani akiondoka aliwaambia mitume kwamba niendako mimi mnaijua njia. Wakasema, we, sisi uendako hatukujui na njia tutaijuaje? Akasema njia mnaiona. Kwa hiyo kila taifa duniani liko na njia yake.
Ukitaka kufahamu kuingia Tanzania, ukitaka kwenda Marekani kwa mfano, unafanyaje? Lazima uingie Marekani kwa njia ya kuingilia wapi? Marekani. Kuna njia ya kuingilia Marekani. Na njia hiyo ya kuingilia Marekani unaipata wapi? Iko kwenye katiba ya Marekani. Na katiba hiyo sasa, ili uipate kwa hapa, utasaidiwa kwenye nchi yako, unaenda kwa balozi. Balozi yule atakupa maelekezo sawasawa na katiba ya taifa la Marekani inavyotoa maelekezo. Lazima uwe na dola kadhaa kuingia Marekani, uwe HIV free kuingia Marekani, uwe unajua walau lugha ya Kiingereza ABCD kuingia Marekani, uwe na mwaliko au shughuli maalum inayokupeleka kuingia Marekani. Hiyo iko stipulated katika katiba ya Marekani. Kwa hiyo njia ya taifa la Tanzania kwa mfano, pia njia ya Watanzania ya taifa la Tanzania ni katiba. Biblia inafundisha maneno makubwa sana. Kwa hiyo ndio kusema kwamba njia hapa maana yake ni katiba. Kwa hiyo tunaongea sasa, tunaenda sasa. Mnyama huyu atainuka katika taifa hili litakapokuwa katika giza la kiroho na machafuko. Tumeona mnyama ni serikali. Kwa serikali hii ikishapata machafuko na giza la kiroho, inainuka kutawala hili taifa. Inapolitawala hili taifa, inakomesha Biblia, inaua Biblia, mashahidi wawili, Agano la Kale na Agano Jipya. Na inaiulia wapi Biblia? Inaiulia katika njia ya taifa hili ambayo sasa ni katiba. Biblia sasa inapigwa marufuku kisheria kwa njia ya katiba, na maandiko yanaandikwa ndani ya katiba na inawekwa hapo, waziri wa sheria anasaini, rais anasaini, inapigwa muhuri. Biblia inabaki imekandamizwa humo ndani ya muhuri wa katiba. Ukionekana nayo ni kukamatwa. Hicho ndiyo kilichotokea katika taifa hili. Na baada ya hali hiyo, maandiko yanaongeza yanasema, na mizoga yao itakuwa katika njia ya mji ule mkuu uitwao kwa jinsi ya roho Sodoma na Misri. Tena ni hapo Bwana wao waliposulubiwa. Allah, aha. Sodoma na Misri, tunakwenda kwenye Sodoma. Sodoma na Misri. Sodoma leo kidogo tunapozungumza mambo haya tuwe wavumilivu, tutaelewa hata tunachopambana nacho cha ushoga. Ndio maana nilisema unabii huu tulisema kwenye somo lile la mwanzo kabisa, utangulizi mwanzo la kwanza kabisa, mnyama apandaye kutoka kuzimu. Tukasema hivi, viongozi wa serikali muwe na tahadhari kwenye unabii tunakwenda kujifunza. Mimi sijui unaposikiliza wewe ni nani, lakini siwezi kusema I don't care, I care about you. Siwezi kusema I don't care, no. We care, that's why we are here. Ili kusudi tusije tukaingia kwenye maamuzi ambayo hatujui. Ni vema mtu akafanya akiwa anaelewa. Huyo mimi sina tatizo naye, amechagua upande wake. Lakini kama utafanya jambo hujui, majuto yake yanakuwa makubwa, kwa sababu utaumiza hata wale ambao hukupaswa kuwaumiza. Baadaye utajikuta kwamba ulijiumiza mwenyewe, kwa sababu utakapofahamu kosa ulilofanya utalia. Kwa hiyo Sodoma inayozungumzwa hapa, taifa hili lilipotimiza unabii huu likapata hali ya kiroho kwa jinsi ya kiroho. Sodoma ya kwanza iko physically kule mashariki, uko geographically kabisa kule, mpaka leo iko hapo Sodoma. Ilishaunguzwa miaka tele, na hata watu hawafanyi shughuli za maendeleo huko, hamna, hawachimbi madini wala walimi mazao, ardhi ni kama unavyoiona. Sasa tuzungumzie hiyo. Hii inayozungumzwa hapa ni Sodoma kwa jinsi ya roho. Tunachoona hapa ni kwamba tabia hii ya wanaume kukataa wanawake, kutokuwa na hamu na mwanamke, na wanawake kutokuwa na hamu na wanaume kama Mungu alivyoumba. Katika ulimwengu wetu tulio nao leo, inapojirudia ulimwengu mzima utakuwa na hali ya Sodoma. Lakini hatuna maana kwamba physically tutahama Tanzania, watahama Kenya, watahama Marekani, wataenda kuishi pale Sodoma. No. Ila katika hali ya kitabia, mafundisho yale yaliyowafanya watu wa Sodoma wakapoteza mwelekeo, wakaingia kwenye kuwakiana tamaa wanaume kwa wanaume, ndiyo hali itakayorudi duniani leo inayosemwa katika Ufunuo 17. Lakini hali hiyo kwa mara ya kwanza ilitokea katika taifa hili. Hali hii iliyoko duniani leo hii, mzizi wake, moto wake, njiti yake, kiberiti chake kiliwashiwa kwenye taifa hili unabii huu ulipokuwa unatimia. Kwa hiyo unabii huu ulipotimia, kukawa na hali ya Sodoma kwa jinsi ya roho, mafundisho ya kujamiana, wa kurawitiana na ufiraji ukapata umaarufu sana tabia hiyo katika mji huu, katika taifa hili. Kwa hiyo ni kusema hapa Sodoma kwa jinsi ya roho ni ushoga kwenye taifa hili ukaenea. Tuendelee tena, sio tu ushoga bali na Misri. Misri kuna tabia gani ambayo iliinuka Misri, ambayo pia ingekuwa ndio tabia ya taifa hili baada ya hiki kilichotokea, hiyo serikali kuinuka Misri? Tuende kwenye kitabu cha Kutoka 5, Kutoka sura ya 5 aya ya kwanza na ya tatu. Tusome hapo kuanzia aya ya kwanza na ya tatu. Anasema, hata baadaye Musa na Haruni wakaenda wakamwambia Farao wakasema, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, wape watu wangu ruhusa waende ili kunifanyia sikukuu jangwani. Farao akasema, Bwana ni nani hata niisikilize sauti yake na kuwapa Israeli ruhusa waende zao? Mimi simjui Bwana, wala sitawapa Israeli ruhusa waende zao. Mwisho wa kunukuu. Miongoni mwa wanaume watawala wa serikali ya taifa katika uso wa dunia waliowahi kuzungumza kinyume na Mungu kwa jeuri ni utawala wa serikali ya Misri. Kwa Misri tunayosoma hapa kwenye Kutoka, hii ni Misri kwa kijiografia, ambako mfalme wa hapa, rais wa Misri wakati huo Farao, na kamati yake na washauri wake na baraza lake la mawaziri na waganga wakuu na watu wa sheria na majemedali wake walikaa wakajadili sentensi ya Mungu iliyoletwa kwao na Musa, wakasema haiwezekani, sisi hatumjui Bwana. Farao akapitisha sentensi hiyo kwamba mimi simjui Mungu. Kwa mara ya kwanza katika historia ya dunia hii kuwa na taifa duniani ambalo lilitangaza kumkana Mungu mbele ya umma wa raia ni Farao. Sasa taifa hili pia litakapokuwa limesimamisha serikali hii baada ya giza la kiroho na machafuko kwenye taifa hili, ushoga ukatawala taifa hili, lingetangaza kitu kinaitwa ukana Mungu. Lingetangaza kitu kinaitwa ukana Mungu taifa hili kupitia serikali yake kwa njia ya katiba. Kwa hiyo Biblia ingepigwa marufuku katika taifa hili. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza ukana Mungu ambao unauona leo pale Urusi kwa kina Vladimir Putin, pale China kwa kina Xi Jinping, ukana Mungu ambao umeuona pale Venezuela, ambao umeuona pale Vietnam kaskazini, ambao umeuona pale North Korea, ambao ulikuwa umekita mizizi pale Msumbiji, ukana Mungu uliokuwa umeingia pale, ulio pale Cuba, Ni matokeo ya uasisi uliofanyika katika taifa hili. Mataifa mengi ya kusini mwa Afrika na mataifa mengi ya kusini mwa Amerika na mataifa mengi ya kaskazini mwa Asia yakatumbukia katika mlengo huo uliopelekwa duniani na watu kama kina Karl Marx, kina Frederick Engels na kadhalika na kadhalika. Uasisi wake ni katika taifa hili. Taifa gani hilo? Bado hatujalijua. Taifa hili, mji huu mkuu, kwa njia ya katiba hii, njia ya mji ule, katiba, wakatangaza hakuna Mungu. Biblia ikapigwa marufuku kisheria kwa katiba ya taifa hilo. Haya, Bwana wao aliposulubiwa, tunahama tunaenda kwenye kipengele kinaitwa Bwana wao aliposulubiwa. Bwana wao aliposulubiwa, Bwana wao aliposulubiwa, Bwana wao aliposulubiwa. Sasa hapo sasa walipofanya kitendo hiki hapa kiunabii, walikuwa wamemsulubu tena nani? Yesu. Unapokataa maneno ya mtu ukayapitisha kisheria, maana yake Yesu kama angekuwepo physically ilikuwa anyongwe kwa serikali ya mji huu. Lakini tutaona historia kilichofanyika baada ya serikali kusimama. Ndio maana sasa unabii ukaona kwa jinsi ya roho Yesu alikuwa akisulubiwa tena katika taifa hili. Ni hapo Bwana wao waliposulubiwa. Sasa ili kuelewa mambo haya, kuna kitu kimoja kidogo kinachotokea katika historia, lakini Mungu anakitumia hicho kueleza tukio kubwa mbele leo katika ulimwengu tulio nao. Ninaomba tuende katika Bwana wao aliposulubiwa. Alisulubiwa wapi? Marko 15:21. Naomba tusome hapo, mtumishi wa Mungu unayeendelea kufuatilia kwa uaminifu, na Bwana akubariki sana. Anasema hivi: wakamshurutisha aliyekuwa akipita akitoka mashamba, Simoni Mkirene, baba yao Iskanda na Rufo, ili auchukue msalaba wake. Nani huyo? Yesu Kristo. Wakamleta mpaka mahali paitwapo Goligota, yaani fuvu la kichwa. Naomba tuishi hapo. Mahali ambapo Yesu aliposulubiwa panaitwa physically, panaitwa Goligota. Kwa lugha nyingine fuvu la nini? Fuvu la kichwa. Lakini sasa kwenye mji huu pia pangeitwa Goligota au fuvu la kichwa. Lakini sasa ni kwa jinsi ya roho. Yani hapo ndio inabidi ukumbuke vizuri hapo. Yani kwa jinsi ya roho, ukisikia kwa jinsi ya roho, maana yake ni kimafundisho ya kiakili. Bwana Yesu asifiwe. Ukisikia kwa jinsi ya roho, maana yake ni kimafundisho ya kiakili, kuwekwa mafundisho ya kiakili, hali ya kiroho. Utaniwia radhi kidogo, hali ya mwanga, kumekuwa na badiliko la mwanga hapa. Kwa hiyo kuna picha hapo nyuma haiko sawa sawa. Unaposikia kwa jinsi ya roho ni mafundisho. Sasa mafundisho haya katika huu mji kuliinuka mafundisho ya fuvu la kichwa yalitokea kwenye mji huu. Mafundisho ya fuvu la kichwa. Ni akina nani wale ambao leo unaona wana mafundisho ya fuvu la kichwa? Yaani wana imani ambayo yenyewe inatumia fuvu la kichwa.
From a legacy of legislators and leaders to initiated by coffin, today we look at Skull and Bones, the secret society you didn't know about.
Kama alama yao ya utambulisho. Unapoiona mahala fulani fuvu la kichwa.
Hamlet, and more fill the roster of the Skull and Bones Society at any given era, as this practice reportedly continues today. Sometimes, however, members are given the option to pick their own name. One story, as supported by bonesmen of the same class, tells of George W. Bush's choice of name.
Hata leo utaona baadhi ya watu maarufu unamkuta amevaa pete ina fuvu la kichwa. Mwingine unakuta amevaa cheni ina fuvu la kichwa. Wengine kama hivyo unaona wanapiga picha wameweka hapo mbele fuvu la kichwa. Haina maana ile ya TANESCO unayoweka pale danger. Chana na hiyo.
Two of celebrities, politicians, and leaders has remained relatively consistent. Referring to themselves as bonesmen, the members that make up these ranks range from Academy Award-nominated actors to the father of American football. Skull and Bones is responsible for more than 50 members of Congress and 3 U.S. presidents. In 2004, for the first time ever, two bonesmen ran against one another for the office of President of the United States when John Kerry ran against the incumbent George W. Bush.
Yale ni alama ya watu ambao watu wenye mafundisho haya ya fuvu la kichwa, pia mafundisho haya yalishamiri katika taifa hili. Na matangazo leo yako wengi, watu wanahamasisha leo kujiunga na hivyo na vikundi hivi vyenye mafundisho ya fuvu la kichwa. Nafikiri unaelewa. Sasa tutaki kuingia huko. Siku tatu unusu. Sasa mashahidi wawili wangekuwa wamefungiwa kwenye katiba hii. Biblia ingefungiwa kwenye katiba hii kwa siku tatu unusu. Siku tatu unusu maana yake nini? Siku tatu unusu maana yake, tatu unusu maana yake ni miaka mitatu na nusu kwa unabii wa Ezekieli 4:6 na Hesabu 14:34 ambayo hutupatia maarifa ya kubadili siku kuwa mwaka. Hii siku tatu unusu ni sawa na miaka mitatu na nusu. Kwa hiyo mashahidi wawili wangekaa wamefungiwa katika katiba hii kwa muda wa miaka mitatu na nusu. Ni marufuku katika taifa hili. Hii ilienda kwa muda wa miaka mitatu na nusu. Sasa katika kipengele hiki tumekamilisha mafungu haya la 7 na 8 tumepitia. Kabla ya kwenda kipengele kilichobaki katika unabii, hapo sasa ni kutembea katika uwanja wa historia. Hapo sasa ndiyo kazi ipo inayozidi sasa kutufunulia zaidi, kiasi kwamba kama hata hujaelewa kwenye upengele hii, hapo utaelewa. Kabla ya kuhama kuingia upande huo wa historia, sasa basi nikualike tupitie hitimisho kwa ufupi. Tunaposema mnyama tunamaanisha ufalme au utawala au serikali. Katika unabii huu, serikali hii ingeinuka kutokea kuzimu. Kuzimu serikali hii sasa tutembee na huku. Mwanzo tulitembea na hapa, sasa tunatembea na hapa. Tunaposema mnyama maana tunamaanisha utawala au ufalme au serikali. Ni hicho ni kitu kimoja, yani majina matatu ya kitu kimoja. Kwa hiyo serikali hii ingeinuka kutawala taifa hili wakati wa giza la kiroho, lakini na machafuko. Ufalme huu, unaposikia ufalme au serikali, maana yake ni mnyama katika lugha ya unabii wa Biblia. Kwa ukisikia giza la machafuko, giza la kiroho na machafuko, hapo ndio Biblia inaita kuzimu. Giza na machafuko ya kiroho ndio kwa lugha ya unabii huitwa kuzimu. Serikali au ufalme au utawala kwa lugha ya kinabii ndio huitwa mnyama. Tunamaliza hapo. Taifa, serikali hii baada ya kuinuka ingetawala taifa hili, ambayo taifa tumeona ndio huitwa mji mkuu. Na mji mkuu tukaona kwamba una njia yake. Njia ya mji mkuu, yani njia ya taifa ni nini? Ni katiba. Katiba ndiyo njia ya taifa. Njia hiyo ni nini? Ni katiba.
Kama tulivyoona giza la kiroho na machafuko, giza hilo ni mafundisho ya kishetani yasiyopatana na Biblia, ambayo ndio Biblia ikaita kwa jinsi ya roho. Hilo taifa lingekuwa na hali ya ushoga ambayo inaitwa Sodoma, ingekuwa na hali ya ukana Mungu ambayo inaitwa tabia ya Misri, ingekuwa na mafundisho ya fuvu la kichwa ambayo tuliona ni pale Bwana aliposulubiwa. Fuvu la kichwa kwa jinsi ya roho ni mafundisho ya vikundi ambayo tunaona leo mpaka yanaendelea. Na hapo siku 3.5 katiba hiyo ingeifunga Biblia ndani ya miaka 3.5. Mpaka hapo, kama kuna swali utaweka kwenye komenti hapa, ama namba zinazopita hapo chini ya skrini, unaweza kuchukua namba hizo ukatuandikia maswali, maoni. Tunakaribisha sana vitu hivyo. Tunasikitika kwamba ni wachache wanaojaribu kuandika, lakini kama una swali usisite kutuandikia.